Transformation ya Kenya, Askofu, vile umesema, majira ndio haya, wakati ndio huu, nafasi ndio hii, miaka ndio haya ya transformation ya taifa letu la Kenya. Na kwa mapenzi ya Mungu, hiyo assignment Mungu amenipatia ya transformation ya Kenya haitachelewa tena. Transformation ya kilimo ituzalishie chakula, ituondolee njaa na itupatie mapato na kutuongezea exports. Transformation ya elimu, walimu wapatikane kwa wingi, mtoto wa Kenya hata mmoja asibaki nyuma. Tuhakikishe watoto wetu wanapata elimu kwa sababu elimu inatupa usawa. Transformation ya mambo ya afya. Leo tuko na mpango ya SHA ambayo inafikia kila mmoja, kila Mkenya. Sasa inawezekana mtu wa Kibra hapa, mama ambaye hangekuwa na uwezo, kijana, mzee ambaye hangekuwa na nafasi ya kuwa na bima ya afya, kwa SHA inawezekana kwa kila Mkenya. Na tumesema katika hiyo SHA wewe utalipa kulingana na uwezo wako, na yule ambaye huna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya, lakini kila mmoja wetu ataenda hospitalini, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kuhangaishwa na bills ya hospitali. That is the commitment we are making, the transformation of our nation. Na vile vile masoko tujenge, nyumba tujenge, county aggregation and industrial parks tujenge, special economic zones tujenge, ili tuweze kuzalisha ajira, tuweze kuwa na exports, tuzalishe utajiri, ndio tuondoe umaskini katika taifa letu la Kenya. That is my mission and that is what I am asking all of us. Tushirikiane.